Wakizungumza na wanahabari mjini Nyeri, viongozi hao waliomba wakazi wa kaunti hii kumuunga mkono Mutahi Kahiga kama gavana wa kaunti hiyo. Wabunge hao wakisema kwamba sheria ni dhahiri kwa suala la mrithi wa kiti cha gavana endapo gavana aliyechaguliwa angeaga dunia.
The people of Nyeri voted for Wahome Gakuru and Mutahi Kahiga because they believed that should there ever be a situation where Wahome Gakuru is not there, Mutahi Kahiga is going to be able to deliver moving forward.
Suala hili likijiri wakati ambapo mjadala kuhusu iwapo kuapishwa kwa Kahiga kungesubiri mazishi yakamilike.
A ceremony that has the blessings of the county leadership in total.
Jambo hilo sio geni kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri, kwani aliyekuwa gavana Samuel Wamathai aliapishwa siku 4 baada ya kifo cha gavana Gachagua. Wamathai akisema kwamba ni muhimu Kahiga aapishwe ili aweze kuendeleza shughuli za kaunti hiyo, huku Kahiga akisema kwamba ameshawishika kuwa ni bora zaidi akiapishwa haraka.
A governor has gone, another one has got to move in according to the law. If he doesn't, then we are trying to create a bigger problem.
Having listened to the leaders, even getting a call directly from the controller of budget, we are left with no choice but to take this legal step.
Hata hivyo, viongozi hao wamesema kwamba wameipa kipaumbele shughuli ya kutayarisha mazishi ya mwenda zake Gavana Gakuru. Wakazi wa kaunti hii wakiwa wanaomboleza gavana wao watatu Wahome Gakuru, Jumatatu watashuhudia kuapishwa kwa naibu wake Mutahi Kahiga kama gavana wa nne wa kaunti hii. Nikiripotia Citizen Weekendi kutoka kaunti ya Nyeri, jina langu ni Martin Munene.